Kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Bila shaka huna neno msikilizaji, popote pale ulipo, heri ya mwaka mpya, ikiwa leo ni siku ya tatu ya mwezi Januari tangu tuanze mwaka mpya wa 2022. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametangaza kujiuzulu kufuatia maandamano yanayoendelea nchini humo kudai serikali kamili ya kiraia. Hatimaye Rais Museveni ametangaza kufunguliwa shule za msingi na upili tarehe 10 Januari baada ya karibu miaka miwili ya bila kusoma.
Wazazi hawatakuwa na pesa ya kulipia karo za shule.
Na katika makala maalum za mwisho na mwanzo wa mwaka leo tunamulika baadhi ya matukio makubwa yanayotarajiwa katika mwaka huu mpya wa 2022.
Sio uongozi, sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla. Heri ya mwaka mpya.
Asante, heri ya mwaka mpya na kwako pia, natumai ulianza vizuri mwaka.
Nashukuru Mungu. Bila shaka karibu.
Shukran. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametangaza kujiuzulu wiki 6 tu baada ya kurejeshwa katika mkataba uliozua utata na jeshi. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Hamdok amesema kuwa mchakato mpya wa mizani unahitajika ili kufufua serikali ya mpito Sudan kwa utawala wa kiraia wa kidemokrasia. Ameongeza kuwa alijaribu kuzuia nchi hiyo isielekee kwenye maafa, lakini sasa maisha yake yamo hatarini. Sam Batenzi na maelezo zaidi.
Hamdok aliondolewa madarakani mwezi Oktoba mwaka jana katika mapinduzi ya kijeshi. Kiongozi huyo alikuwa akizungumza baada ya vikosi vya usalama kuwapiga risasi watu wawili wakati wa maandamano katika mji wa Omdurman. Mjini Khartoum, vikosi vya usalama vilifyatua gesi ya kutoa machozi na gruneti kwa makumi ya maelfu ya waandamanaji nje ya ikulu ya rais.
Polisi nchini Afrika Kusini wamesema wamemkamata mshukiwa aliyewasha moto baada ya moto mkubwa kuteketeza kabisa jengo la bunge mjini Cape Town. Mwanaume huyo anashukiwa kuvunja jengo la bunge, wizi na uchomaji moto na atafikishwa mahakamani siku ya Jumanne. Moto ulisababisha paa la bunge kuporomoka na kuteketeza chumba kizima, lakini wazima moto waliweza kuokoa majengo mengine mengi katika jumba hilo. Rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa, ambaye awali alitembelea eneo la tukio, alielezea moto huo kuwa mbaya. Moto huo unakisiwa kuanza katika majengo ya zamani kabla ya kuenea hadi vyumba vikuu vya bunge hilo. Muungano wa vyama vikuu vya kisiasa nchini Mali umekataa pendekezo la serikali ya kijeshi ya nchi hiyo la serikali ya mpito wa miaka 5 hadi kupatikana kwa utawala wa kiraia. Jeshi la taifa hilo ambalo lilichukua mamlaka katika mapinduzi mwezi Agosti mwaka 2020 hapo awali lilikuwa limejitolea kufanya uchaguzi wa kidemokrasia mwezi Februari mwaka jana. Egan Sala na maelezo zaidi.
Muungano huo umesema ratiba mpya ambayo iliwasilishwa kwa jumuiya ya kiuchumi kwa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS siku ya Jumamosi ilikiuka katiba ya mpito na haikujadiliwa na vyama vya siasa. ECOWAS imetishia kuiwekea vikwazo serikali ya kijeshi kwa kuendelea kushindwa kuandaa uchaguzi wa bunge na urais. Hata hivyo, jeshi limetaja kuendelea kwa ukosefu wa usalama na ghasia za kulinda watu wenye itikadi kali kaskazini mwa nchi kwa sababu ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa serikali ya kiraia.
Na hatimaye ni kwamba chama cha Ennahda cha Tunisia kimesema kuwa makamu wake wa rais aliyezuiliwa Nurdin Bhiri amehamishwa hospitalini akiwa katika hali mbaya. Bhiri anasemekana kuzuiliwa nje ya nyumba yake siku ya Ijumaa na kupelekwa eneo lisilojulikana. Yeye ndiye afisa mkuu wa kwanza katika chama cha Waislamu wenye msimamo wa wastani kuzuiwa tangu Rais Kais Saied kulifuta bunge na kuchukua mamlaka ya serikali mwezi Julai mwaka jana. Hapo awali, spika wa bunge lililosimamishwa kazi alimtaka Rais Kais Saied kufichua sehemu alipokuwa kiongozi huyo na hali yake kiujumla. Hii ni BBC.
Una Sikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na katika mtandao wa bbcswahili.com. Tanzania unatupata moja kwa moja kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Kenya ni Ipse Radio na Uganda ni Voice of Karamoja. Karibu, mimi ni Martha Saranga na tuanzie Sudani. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametangaza kujiuzulu kufuatia maandamano yanayoendelea nchini humo kudai serikali kamili ya kiraia. Hamdok alikuwa sehemu ya serikali ya nusu jeshi nusu raia inayopingwa na raia wakidai kuundwa kwa serikali kamili ya kiraia. Florian Kaijage na taarifa kamili.
Kwenye taarifa yake ya kujiuzulu kupitia matangazo ya moja kwa moja ya runinga, waziri huyo mkuu wa zamani amesema kunahitajika maridhiano mapya ili kusaidia kupatikana demokrasia ya kweli nchini Sudan. Hamdok amesema amefanya kila aliloweza kuzuia nchi hiyo kuingia katika janga, lakini pamoja na jitihada zote hizo na kufanyika majadiliano, jambo hilo bado halijawezekana. Viongozi wa kiraia na kijeshi waliingia katika makubaliano ya mgawanyo wa madaraka uliolenga kuipeleka nchi hiyo katika utawala wa kidemokrasia baada ya vuguvugu la umma lililosababisha kung'olewa madarakani kwa Rais Omar al-Bashir hapo mwaka 2019. Katika makubaliano hayo, Hamdok aliyerejeshwa madarakani Novemba 2021 alikuwa na jukumu la kuongoza baraza la mawaziri hadi hapo utakapofanyika uchaguzi, lakini haikuwekwa bayana juu ya kiwango cha mamlaka ya serikali ya kiraia, na waandamanaji walijimwaga tena barabarani wakipaza sauti zao kuwa hawawaamini wanajeshi na kauli zao za kujiweka kando na madaraka. Jana Jumapili, polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao wamekuwa wakiandamana kwa siku ya nne mfululizo. Watu 56 wameripotiwa kuuawa katika vurugu za Sudan katika miezi michache iliyopita.
Taarifa yake Florian Kaijage. Rais Museveni ametangaza kufunguliwa shule za msingi na upili wiki ijayo tarehe 10 Januari mwaka 2022 baada ya kumaliza karibu miaka miwili bila kusoma, huku usafiri wa umma ukifunguliwa kwa 100%, lakini kwa masharti makali ya kuzuia kusambaa kwa uviko 19. Kila abiria anapaswa kuonyesha kadi ya chanjo ya korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda mwishoni mwa juma katika hotuba yake kwa taifa kuingia mwaka mpya 2022 alitangaza kufunguliwa kwa sehemu ambazo zilikuwa bado zimefungwa tangia mwaka jana mwezi wa Machi, alipotangaza zuio la kwanza kuzuia kutosambaa ugonjwa wa korona.
The transport sector, which has been operating at 50%,
Sekta ya usafiri ambayo ilikuwa ikisafirisha abiria kwa 50% sasa imefunguliwa yote, basi zima, kwa kufuata kanuni za wataalamu wa afya, kuvaa barakoa kwa kila abiria na awe amepata chanjo kamili ya uviko 19 na wafanyakazi wa usafiri wa umma.
by both the crew of the public service vehicle and the travelers.
Sehemu zingine zilizofunguliwa ni shule za msingi na upili zilizofungwa tangu mwaka jana, ikiwa Uganda ni taifa pekee duniani lililofunga shule karibu miaka miwili kutokana na janga la korona. Sasa wanafunzi wanatarajiwa kuanza masomo wiki ijayo, anaelezea tena Museveni.
Number three, pre-primary, primary
Namba tatu, wanafunzi wa shule za msingi na upili zitaanza kufunguliwa kuanzia tarehe 10 mwezi Januari 2022.
learners starting with the 10th of January 2021.
Changamoto kubwa inayojitokeza sasa kwa wazazi ni kufuatana na kulipa karo za watoto kabla ya kwenda shuleni wiki ijayo, kwani wengi wao wamekaa bila kufanya kazi kutokana na janga la uviko 19, anaelezea mmoja wa wazazi.
Wazazi hawatakuwa na pesa ya kulipia karo za shule. Kama ingelikuwa serikali inayohusika na watu wao, hivyo wangelikubaliana na wakuu wa mashule, hata iwe ya kibinafsi, sio mashule ya serikali fanyike. Watoto wa Uganda wengi wao wamo mashule ya watu binafsi.
Wasanii na sehemu nyingine za starehe zilizofungwa karibu miaka miwili zitaendelea kusubiri hadi mwishoni mwa mwezi huu wa Januari, anaelezea.
Four, the performing arts
Na nne, wasanii, nyumba za starehe zikiwemo baa zitafunguliwa baada ya majuma mawili shule zitapofunguliwa na kufuata maagizo ya wataalamu wa uviko 19.
after the opening of the schools and with the SOPs directed by the Ministry of Health.
Licha ya kufunguliwa shule na sehemu zingine za biashara, zuio la kutembea usiku kuanzia saa 1 bado halijafunguliwa na kuleta changamoto kubwa kwa shughuli zote za biashara.
Ripoti yake Isaac Mumena kutoka Kampala.
Marufuku ya kuuza nje ya Kenya aina maarufu za parachichi imeanza kutumika kwa takriban mwezi mmoja sasa ili kuzuia uvunaji wa mazao ambayo hayajakomaa unaofanywa na wakulima na wafanyabiashara wenye njaa. Huku uhitaji wa matunda ukiongezeka, wakulima wa Kenya wanakabiliana na ongezeko la wizi unaolenga mashamba makubwa. Hili limezua hofu kuwa Kenya inaweza kushuhudia hali kama ya Afrika Kusini na Mexico, ambako magenge na wafanyabiashara wenye jeuri wamekuwa wakidhibiti biashara hiyo. Wakulima sasa wamebuni intelijensia yao kwa kuunda vikundi vyenye silaha ili kulinda dhahabu hiyo ya kijani. Zaidi na Emmanuel Igunza.
Usiku unapowadia, vijana wa sungusungu wanaanza shughuli yao ya ulinzi. Vijana hao wameajiriwa na wakulima wa parachichi. Katika kaunti ya Murang'a, eneo la kati mwa Kenya, ni mojawapo ya maeneo makubwa zaidi yanayozalisha parachichi aina ya hash ambayo inapendwa sana hapa nchini na hata kimataifa. Katika kaunti ya jirani ya Meru, hali ni mbaya hata zaidi. Madalali wameingilia biashara pamoja na magenge mengine ya uhalifu, na wakati mwingine wanaweza kuvamia hata shamba zima katika usiku mmoja.
Vile bei ya matunda inaendelea kupanda, especially bei ya parachichi, ndio hiyo wizi inaendelea kuongezeka. Saa hizi tuko na wezi ambao wametafuta makomboa manyumba huku, wanakaa huku na wana kazi mbili. Kazi zao ni kuvuna matunda ya wakulima usiku, wengine wameenda to extent ya kuvuna matunda mchana, wanalinda, wanaona wewe umetoka, ukishatoka wanaingia kwa shamba, wanavuna matunda yako na wanaenda kuuza.
Kenya ni nchi ya tano kwa mauzo ya parachichi kimataifa. Mwaka uliopita ilipiku Afrika Kusini kama muuzaji bora kutoka barani Afrika. Lakini wizi husababisha wakulima kujaribu kuvuna mapema na kuharibu vigezo vya viwango vilivyowekwa na waagizaji wakuu kama vile Marekani, Uchina na bara Ulaya.
Tunaenda mahali Mexico na South Africa iko kwa sababu ukiangalia sasa uone matunda imeanza kuibiwa mchana mchana. Ni watu sasa wameanza hawaogopi, wanaingia kwa shamba mchana, wanavuna, wanaenda. Ni kama tunaenda kufika hapo.
Wakulima wanahisi serikali haifanyi vya kutosha kulinda mashamba yao. Ni vigumu kuwashutumu wakosoaji kwa sababu matunda hayawezi kufuatiliwa kutoka shambani hadi madukani. Wakulima wanasema watatumia teknolojia kuzuia wizi, lakini kwa sasa makundi ya sungusungu ndiyo yamekabidhiwa jukumu hilo.
Tangu tuwanase hiyo kitu imepungua, labda hata serikali iingilie. Hata kama kuna wadudu wanatusumbua, huyo tuko na ndawa tunaweka mitego, lakini mwizi, kukabiliana na mwizi ni kazi ngumu.
Biashara ya parachichi ya Kenya bado ni changa. Mwaka uliopita matunda hayo yaliingiza mapato ya dola milioni 132 kwa wakulima wa Kenya, na wizara ya biashara inasema hii ilikuwa ni asilimia 10 tu ya mazao yote yaliyovunwa, na kama wenyewe wanavyosema, hii ni dhahabu ya kijani.
Ripoti yake Emmanuel Igunza inatupeleka viwanjani kwake Egan Sala.
Shukran Martha Saranga na heri ya mwaka mpya.
Asante sana. Umeanzaje mwaka wako?
Mungu ni mwema, mwaka umeanza vizuri kama ambavyo umeanza kwa mashabiki wa Chelsea ambao walipata ahueni baada ya timu yao kuweza kusawazisha magoli mawili ya dhidi ya Liverpool ndani ya dakika 30 za mchezo baada ya kuwa wamefungwa magoli mawili ya mapema na Sadio Mane na Mohamed Salah. Magoli ya kusawazisha yalitiwa kimiani na Mateo Kovacic na Christian Pulisic wa Chelsea.
Anaingia Pulisic. Piga bao goal! Dakika 45 kipindi cha kwanza, Christian Pulisic anaipatia Chelsea bao la kusawazisha.
Wakati matajiri hao wa darajani wakivuna alama moja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumapili, mshambuliaji wao tegemeo Romelu Lukaku aliondolewa kwenye orodha ya kikosi kilichocheza mechi hiyo, huku binafsi akieleza kutokuwa na furaha kwenye matajiri hao wa Stamford Bridge. Huko Ufaransa, Lionel Messi ametangaza kupata maambukizi ya uviko 19, hivyo kuongeza idadi ya wachezaji wa PSG ambao wameshatangazwa rasmi kuwa na maambukizi ya uviko 19 kufikia 4. Wakati mwaka ukianza kushika kasi, kipindi kifupi cha usajili nacho kinaendelea, huku klabu za soka nchini Tanzania zikitumia vyema dirisha dogo hilo la usajili kwa kufanya majaribio ya wachezaji wao wapya kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Na huko Hispania, vinara wa ligi kuu ya huko Real Madrid Wamechezea kichapo cha goli 1-0 kutoka timu inayochechemea Getafe, hivyo kukosa fursa ya kutanua wigo wa uongozi wake wa alama 11, huku Barcelona yenye msimu wa matokeo mabaya ikipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mallorca.
Shukran sana Egan Sala. Ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa na kuacha na makala maalum za mwisho na mwanzo wa mwaka, ambapo leo tunamulika matukio yanayotarajiwa katika mwaka huu.